Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Vladimir Vladimirovich Putin, rais wa Urusi na mmoja wa viongozi wa kisiasa wenye ushawishi mkubwa duniani, alizaliwa tarehe 7 ya mwezi Oktoba mwaka 1952 katika mji wa Leningrad, St Petersburg, wakati wa utawala wa Umoja wa Kisovieti. Historia ya Putin inajumuisha mabadiliko ya kisiasa katika taifa la Urusi, kuanzia kuwa afisa wa KGB hadi kuwa kiongozi mkuu wa nchi hiyo. Katika historia ya Rais Vladimir Putin, kunako maisha yake mapema, hasa katika hatua ya kielimu, Putin alikulia katika familia ya kawaida na baba yake alikuwa mstaafu wa kijeshi huku mama yake akifanya kazi ya kuwa msaidizi katika sekta ya afya. Alisoma katika shule ya kivita ya Leningrad na baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Leningrad, kwa sasa chuo hicho kikitambulika kama chuo kikuu cha St Petersburg, ambapo alisoma sheria na kupata shahada ya sheria mwaka 1975. Baada ya kumaliza masomo yake, Putin alijiunga na KGB, shirika la usalama la jimbo la Umoja la Kisovieti, ambapo alifanya kazi kama afisa wa usalama. Katika maisha ya kazi katika KGB na upandaji wa vyeo, miaka ya 1980 Vladimir Putin alifanya kazi katika sehemu mbalimbali za KGB, hasa katika ujasusi wa kimataifa. Alitumwa Berlin Mashariki ambapo alifanya kazi kama afisa wa usalama na pia alishiriki katika udhibiti wa harakati za wananchi wakati wa mabadiliko ya kisiasa maeneo hayo. Baada ya kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti mwaka 1991, Vladimir Putin alirudi nchini Urusi na kuanza kujitosa katika harakati na medani za kisiasa. Katika shughuli za kisiasa, baada ya kujiunga na siasa, Putin alifanya kazi katika mkoa wa St Petersburg akiwa mshauri wa mkurugenzi wa mji na baadaye kuwa mkurugenzi wa idara ya uhusiano wa kigeni ya St Petersburg. Alijulikana kwa ufanisi wake katika kujishughulikia masuala ya kibiashara na siasa. Alikuwa na urafiki mkubwa na kiongozi wa mkoa aliyeitwa Anatoly Sobchak ambaye alikuwa kama mlezi wake. Mnamo mwaka 1996 Putin alihamia mjini Moscow na kuajiriwa na Rais Boris Yeltsin katika serikali ya Urusi. Alipewa nafasi mbalimbali akifanya kazi kama naibu mkuu wa utawala wa rais, mkurugenzi mkuu wa KGB na hatimaye kuwa waziri mkuu mwaka 1999. Kuingia madarakani kwa Vladimir Putin, historia inaeleza mnamo mwaka 1999 Rais Yeltsin alijiuzuru ghafla na kumteua Putin kama rais wa mpito. Mwaka 2000 Putin alishinda uchaguzi wa uraisi na kuwa rais wa Urusi. Alijulikana kwa mtindo wake wa uongozi wa kujitokeza kama kiongozi thabiti na aliimarisha nguvu za serikali ya Urusi baada ya kipindi cha machafuko na mabadiliko yaliyofuata kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti. Uongozi wa Vladimir Putin. Katika vipindi vyote vya uongozi wake, Putin alijitahidi kurudisha nguvu za Urusi kama nguvu kuu duniani. Alijenga uchumi wa Urusi na aliimarisha ushawishi wa Urusi kimataifa. Aliifanyia mageuzi sekta ya kijeshi na Urusi ilijitahidi kuwa na nafasi kubwa katika siasa za kimataifa. Putin alikuwa na mtindo wa kudhibiti vyombo vya habari na kupunguza uhuru wa kisiasa. Alijitahidi kuzuia upinzani wa kisiasa kwa kutumia sheria na udhibiti mkali. Aliweza kudhibiti vyama vya upinzani na kumaliza mfumo wa kisiasa wa kambi ya kidemokrasia akitumia sheria na ushawishi kifedha. Kurejea kwake madarakani na kubadilisha katiba. Historia inaeleza baada ya kumaliza vipindi viwili vya uongozi wa urais miaka ya 2000 mpaka 2008, Putin alikuwa waziri mkuu wa Urusi kutoka 2008 hadi 2012 na alirejea kuwa rais tena mwaka 2012 baada ya kubadilisha katiba ya Urusi ili kuruhusu rais kudumu zaidi ya vipindi viwili. Alishinda tena uchaguzi wa urais mwaka 2018 na aliendelea kuwa rais wa taifa hilo mpaka hii leo. Katika kipindi hiki Putin alifanya hatua mbalimbali za kuboresha uchumi wa Urusi. Pia alikabiliwa na shutuma za ukiukaji wa haki za binadamu na uhuru wa vyombo vya habari.
Urusi ilijikuta ikikosolewa kimataifa na hatua zake katika mizozo ya kimataifa, ikiwa ni pamoja na kuingilia katika mgogoro wa Ukraine mwaka 2014, kuhusika katika vita vya Syria na kutuhumiwa kuingilia katika uchaguzi wa nchi nyingine. Maswala ya urithi na changamoto. Rais Vladimir Putin ameendelea kuwa na umaarufu mkubwa nchini Urusi, hasa miongoni mwa wafuasi wa kisiasa, ambapo wanatambua mafanikio yake katika kudumisha utulivu na nguvu za Urusi. Hata hivyo, utawala wake unakosolewa kwa udhibiti wa kisiasa, ukiukwaji wa haki za binadamu na kuzorota kwa demokrasia nchini Urusi. Kwa ujumla, historia ya Vladimir Putin ina utata ndani yake, ambayo imejaa mafanikio ya kiuchumi na kisiasa, lakini pia inahusisha changamoto kubwa za kimataifa, migogoro ya kisiasa na shutuma za ukiukwaji wa haki za binadamu. Makala haya kuhusiana na rais wa sasa wa taifa la Urusi Vladimir Putin yameandaliwa na Musa Ramadhani na kuwasilishwa kwako na mimi Idi Mashaka Abdallah. Endelea kufuatilia Sauti Yetu Online TV kupitia YouTube pamoja na Instagram.